Tuangazie pia sheria ya usalama barabarani kifungu namba 19 na kuendelea. Kifungu hiki cha sheria ndicho hicho ambacho kimeeleza bayana kuhusiana na leseni ya udereva. Leseni ni nini sasa? Leseni ya udereva ni hati inayotolewa kisheria ambayo inakuruhusu wewe mtumiaji wa barabara na hasa dereva wa chombo cha moto kuweza kutumia chombo cha moto barabarani. Na leseni hii sasa ya udereva inatolewa na mamlaka mbili, ambayo ya kwanza ni Jeshi la Polisi Tanzania, lakini pia ni Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ziko taratibu mbalimbali ambazo unapaswa kuzifuata wewe kama mtumiaji wa barabara ambaye umeamua na kuchagua kuwa dereva. Ziko taratibu mbalimbali unazopaswa kuzifuata ikiwa ni pamoja na kwenda katika shule ambayo zimesajiliwa kisheria, lakini pia kwenda Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa ajili ya kuweza kupata leseni yako ya kujifunzia, lakini pia kwenda hospitali kwa ajili ya kwenda kuangalia afya yako na kuweza kujipatia cheti kinachoonyesha kwamba una uwezo mzuri wa kuona mbele, na mwisho wa siku sasa ukafuata taratibu zote za kuweza kupata leseni ya udereva. Hebu basi tuweze kuangazia na kuweza kufahamu madaraja mbalimbali ya leseni. Leseni ya udereva imegawanyika katika madaraja mbalimbali. Daraja la kwanza ni leseni daraja H. Leseni daraja H ni leseni ya kujifunzia. Kwa hiyo ni leseni ya awali ambayo inakutaka wewe dereva ambaye umeamua kuingia katika fani ya usafirishaji na unataka sasa kuwa dereva, leseni yako ya kwanza ni leseni daraja H. Leseni ya pili ni leseni daraja A. Daraja A au maarufu kama daraja A ni leseni ambayo nayo imegawanyika katika makundi matatu: A isiyokuwa na namba, A1, A2 na A3. Leseni hizi daraja A, hizi ni leseni ambazo zinamruhusu mpanda pikipiki sasa kuendesha pikipiki za aina tofauti tofauti kwa mujibu wa leseni yako inavyoonesha. Leseni daraja A ni leseni ambayo ni kubwa, unaruhusiwa kuendesha pikipiki yenye cc 250 na kuendelea. Na pikipiki hiyo yawezekana ikawa ni kubwa sana yenye kigari pembeni ama isiyokuwa na kigari. Lakini leseni daraja A1 ndio hii leseni ambayo inamruhusu sasa dereva wa pikipiki kupakia abiria. Maana yake pikipiki ya magurudumu mawili yenye uwezo wa kupakia abiria ni leseni daraja A1. Leseni daraja A2 ni leseni ambayo inamruhusu dereva kuendesha pikipiki ya magurudumu matatu maarufu kama bajaji. Lakini leseni daraja A3 ni leseni ambayo inamruhusu dereva kuendesha pikipiki ndogo kabisa cc 50 na kushuka chini. Kwa hiyo huo ndio mgawanyiko wa leseni za udereva kwa upande wa leseni daraja A. Tunapokuja kuongelea leseni daraja B, ni leseni ambayo inamruhusu dereva kuendesha gari aina ya saluni lakini kwa matumizi binafsi. Kwa hiyo ni leseni ambayo inamtaka dereva kuendesha gari ya aina hiyo. Leseni daraja C nayo imegawanyika katika makundi makubwa manne. C isiyokuwa na namba, lakini kuna C1, kuna C2 na kuna C3. C isiyokuwa na namba ni leseni ambayo ni kubwa, na leseni hii pia ina taratibu zake za upatikanaji, ikiwa ni pamoja na kusoma katika vyuo vinavyotambulika kisheria, kwa mfano Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT ama chuo cha VETA. Mpaka sasa hivi ndivyo vyuo ambavyo vimeruhusiwa kutoa mafunzo kwa madereva wanaoendesha magari hasa haya ambayo tunasema magari ya kusafirisha abiria, ambayo sifa ni kuwa na leseni hizi daraja C. C1 ni leseni ambayo inamruhusu dereva kuendesha magari ya abiria kuanzia 30 na kushuka chini. Maana yake daladala zetu tunazozifahamu, Costa na aina ya magari yanayofanana na hayo, basi atatakiwa kuwa na leseni daraja C1. Leseni daraja C2 ni leseni ambayo inakutaka wewe dereva ama inakuruhusu kuendesha gari la abiria wasiozidi 15. Maana yake ni hizi kama Toyota Hiace na vitu kama hivyo. Lakini leseni daraja C3 ni leseni ambayo inakuruhusu wewe dereva kuendesha abiria wasiozidi watano. Hapa ninamaanisha Uber, ninamaanisha taxi na magari yanayofanana hivyo. Kwa hiyo hizo ndo mgawanyiko wa leseni kwa upande wa leseni daraja C. Na ili uweze kupata leseni daraja C ni lazima kama nilivyosema awali uwe umesoma na kupata cheti cha PSV ili kukuwezesha wewe kuweza kusafirisha abiria. Na mara nyingi leseni hii pia ni kwa magari ya abiria kwa upande wa biashara. Leseni nyingine ni leseni daraja D. Leseni daraja D ni leseni ambayo inamruhusu dereva kusafiri kwa matumizi binafsi. Kwa mfano, yawezekana una gari yako ya binafsi, hata kama ni kuanzia abiria watatu na kuendelea, lakini maadamu ni kwa matumizi yasiyokuwa ya kibiashara, mpaka kufikia gari tani 3.5 tunaruhusiwa kuendesha magari haya ukiwa na leseni daraja D. Leseni daraja E ni leseni ambayo inakutaka ama inakuruhusu dereva pia sasa kuweza kuendesha magari, tunasema magari ya mizigo kuanzia tani 3.5 na kuendelea, magari yote, kwa mfano magari ya matenka ya mafuta, magari yote yanayobeba mizigo unaruhusiwa kuendesha magari haya ukiwa na leseni daraja E. Lakini pia kuna leseni daraja F. Leseni daraja F ni leseni ambayo inakuruhusu wewe dereva kuendesha mitambo ya viwandani. Unaweza kuendesha kwa kutumia leseni daraja F. Lakini leseni daraja G ni leseni ambayo inakuruhusu wewe kutumia kwa kuendesha aidha mitambo ya mashambani kama matrekta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo, huo ndio mgawanyiko wa madaraja ya leseni ya udereva. Niweze kutoa msisitizo sasa kwa leseni ambazo zinahusika ama zinakuruhusu wewe dereva kuendesha ama kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambayo ni leseni daraja C kwa mgawanyiko wake, lakini pia tukiongezea na leseni daraja E. Wewe kama dereva unatakiwa kufuata taratibu na hasa za usajili wa leseni yako. Wewe kama dereva mwenye leseni daraja C ama mwenye leseni daraja E ama unahusika na leseni ya udereva kwa upande wa kibiashara, hakikisha kwamba kwanza kabisa unajisajili katika Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri Ardhini, LATRA. Baada ya kuwa umesajiliwa, basi utatakiwa kufanya mtihani. Mtihani huu ni rahisi. Mtihani huu unahusu mazingira mbalimbali unayokutana nayo unapokuwa barabarani. Mtihani huu unahusu sheria mbalimbali za usalama barabarani. Mtihani huu unahusu matumizi sahihi na salama ya barabara. Nini unapaswa kufanya uwapo barabarani na kitu gani haupaswi kufanya uwapo barabarani. Ni mtihani ambao unakupima uelewa. Haya tunayoyafundisha, je, unayaelewa kwa kiasi gani? Baada ya kuwa umefanya mtihani huu sasa na kwamba umefaulu, wewe dereva utathibitishwa. Leseni yako itathibitishwa na utakuwa katika daftari maalum au jalada maalum ambalo madereva wote sasa waliothibitishwa tutakuwa tunakuona pale, utakuwa unasomeka pale. Na ikiwa sasa utafanya mtihani na ukashindwa kufaulu vizuri kwa mujibu wa matazamio, usikate tamaa, utatakiwa kurudi na utasoma upya, na mwisho wa siku tena utafanyishwa mtihani, na hapo utakapofaulu sasa utakwenda kuthibitishwa.